Semaga ya kwamba mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi ambavyo unajongea, ndivyo ambavyo nakukaribisha uweze kujongea katika Danny Dee TV, tuweze kujienjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Lakini kama hujawa mmoja kati ya wanafamilia, shughuli ipo ndogo sana, kwa sababu chini ya video ya kwako kuna batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Wanakuambiaga kwamba swala la mapenzi kama limebeba definition kubwa sana, lakini mwisho wa siku mapenzi ni kitu fulani hivi, yani ni kama tango unavotia tu chumvi, afu mwisho wa siku kama inanoga hivi. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukumbuka moja kati ya ngoma zake kwa hii situation ambayo amegumiana nayo kipindi cha hapa hivi. Diamond ameweza kupost katika mtandao wake wa Instagram caption moja hivi ambayo inasomeka ya kwamba nyimbo nyingine unazoziimba unajikuta kwamba unajiimbia wewe mwenyewe. Anyway, 24 days before the reveal of a boy Msafi from Tandale album Sikomi bonus track, alafu aka hashtag boy from Tandale available on digital platform now. Ndio kitu ambacho Diamond alichoweza kukipost. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ngoma ambazo ameziimba Diamond ni nyingi, lakini hii ngoma ambayo ameweza kuitoa ya Sikomi kama vile aliiona kitu fulani hivi mbele yake, kama vile aliiona kesho yake, afu mwisho wa siku akaamua kutoa ngoma kama ile pale. Ukiweza kuchambua mstari baada ya mstari utaamini kile ambacho ninachokuambia hapa kwamba kinamaanisha nini. Lakini mwisho wa siku pia comment yako ndo kitu ya msingi sana. Tupie comment yako hapo chini alafu niambie lolote. Lakini pia kulike ndo kitu ambacho kikubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Hii hapa Danny Dee TV ile wa Tanzania ambayo inayozidi kutrend. Nikasema ya kwamba nawatakia siku njema. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa.